Bradley Cuthbert Buro. Huu mradi mimi ni project coordinator. Tulikuwepo tangu wa mwanzoni tuna initiate project, lakini mpaka sasa hivi tumefikia hii hatua ambazo tuko kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kufungua industrial park, Gaeni Industrial Park, ambapo mpaka sasa hivi kutokana na master plan tutakuwa na viwanda vingi mbalimbali, lakini tutakuwa na viwanda upande wa heavy duty industries, tutakuwa na medium industries, tutakuwa na light duty industry. Na kwa sasa tumeanza na heavy duty industry kwa maana ya viwanda vya nondo, na tutakuwa na kiwanda cha mabati hapo mbeleni, lakini vile vile square pipes na tubes ndio vitakuwepo. Kwa sasa mkiangalia nyuma yangu, huu ujenzi ulioko ni ujenzi wa viwanda viwili, cha steel bars cha nondo, ambapo percentage wise tunakadiria iko 85%, vile vile na kiwanda cha tube ambapo tuko 95%. Mwezi wa tatu tunakaribia kufungua rasmi uzalishaji.
Serikali tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupatia tangu upatikanaji wa eneo hili, lakini hata process na zote tulizozipitia na kufika hapa siku ya leo. Lakini tunashukuru sana uongozi wa mkoa, kata, lakini hata taifa kwa ujumla, jinsi tunavyoendelea kushirikiana nao, na hata siku ya leo tuko na mkuu wa mkoa hapa kwa ajili ya kuangalia na kuona basi vikwazo tulivyonavyo ni vipi, ili aweze kutusaidia kutoka kwenye upande wa serikali ili tuweze kukamilisha yote haya.
Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa ya kuboresha mazingira ya uwekezaji katika nchi yetu. Nimshukuru mwekezaji Mtanzania mzalendo na timu yake waliokuja kuwekeza hapa, na tunaona mpaka sasa wameajiri vibarua takriban kila siku zaidi ya 300, 300 mpaka 350, na matarajio yetu watakapoanza uzalishaji kufikia mwishoni wa mwezi wa tatu au mwanzoni mwa mwezi wa nne mwaka huu ni kuajiri watu mpaka takriban 1500. Kwa hiyo wanachangia kipaumbele cha Mheshimiwa Rais kuweza kutoa ajira, lakini serikali itapata mapato vile vile. Utoaji ajira ni kipaumbele namba moja kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu wale wanaopata ajira wanapata manufaa ya moja kwa moja kwa mahitaji yao na familia zao, na haya yanafanyika ndani ya siku 100 tangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kuapishwa. Na nimesema taasisi zote za serikali kuanzia NEMC, kuanzia TBS na zingine, kwa mkoa wa Pwani ni taasisi wezeshi. Hatuko hapa kwa ajili ya kupiga watu faini na kukwaza uwekezaji. Na washukuru mpaka sasa mmeniambia mmepata msaada mkubwa sana, hakuna changamoto yoyote. Basi tuendelee, tuhakikishie serikali inawaunga mkono. Swala la barabara tunahakikisha kwamba linapata ufumbuzi, muweze kupita kuleta material yenu, malighafi na bidhaa ambazo zitazalishwa hapa.
Hili ni jambo la kujivunia kama Mtanzania ambaye kwamba na mimi ninafaidika kuwa na ajira kwenye fani yangu ya ujenzi kupitia wawekezaji.